Kipindi ni habari na maelezo, ni tarehe 21 za mwezi wa 8 2026, ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa 10 majira Afrika Mashariki. Niko na Seko Roger Rafael, mimi ni Rajabu Akili Kabonga.
Naam, asante tena, tuko ndani ya studio Baraka1 TV ilikuja na kipindi cha habari na maelezo.
Na ilikuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata matangazo kila wakati. Operesheni kali ambazo wazalendo wako wanafanya milima ya nyanja ya juu, tutazungumza na kamanda Dawa ya Panya. Kuna ujumbe mzito hapa ambao pia ataweza kuleta, na pia tutagusia swala la mafunzo la wazalendo kuhusiana na haki za binadamu. Tutarudia kuna kitu pale ambako itabidi tuweze kukaweka sawa, na kuna mipango mitano ambayo wanatumikisha sasa hivi Wanyarwanda, mitatu ambao wanatumikisha, na pia kuna mipango tano yenye serikali ilisema kwamba iko inavizaje kufanya juu ya hii seremoni yenye ilifanywa jana ya Cheste.
Ndio. Ndio.
Ni rais wa nchi akimkaribisha Ndayishimiye pamoja na maafisa wengine. Zaidi sana hii kitu watu hawajui kwamba ni nini, lakini tutakwenda kufafanua hapa zaidi sana ni nini maana ya hii. Kumbe Kongo tuko na chuo ambacho kinawafundisha maafisa strategie za ulinzi wa nchi, namna ya comportement ya maafisa wa ngazi za juu, gisi nchi inavyoweza tu kujidevelope, lakini ni kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakijui.
Na kuliko na ekole vile vile École supérieure ya administration militaire ESAM.
Ya iko mwi programme moja kwamba unakuta maafisa wanafundishwa ulinzi wa nchi, mule ndani mko teknolojia, mko gouvernance, donc kila kitu.
Ndio. Jinsi ya kuadministre wa militaire.
Ya ilifunguliwa mwezi wa tarehe ilifunguliwa mwaka wa 2016.
Ndio.
Kwa hivi inatimiza miaka 10 tokea ianze kufanya kazi, na hii promosio ya leo ni promosio yenye imewekwa hadharani zaidi sana na kuweza kufanyiwa promo ya kutosha. Tutazungumza hapa, Rais aliongea mambo matano muhimu ya yeye yenye inatakiwa ifanyike na kuminstruire ministre wa defense kuhakikisha kwamba hii structure inakuwa develope, inapewa ma instruments za kisasa, donc ifanye kazi kisasa, isibakie tena nyuma, kwa sababu kila nchi mudunia iko na hii structure, isipokuwa tu Kongo ndo ilikuwa imepata shida.
Yeah.
Kuna moto ulitokea Bujumbura tokea saa 12 kule Parisien, na mpaka inafika majira ya saa 6 mtu mwenye pale ananiambia kwamba moto bado unaendelea kuwaka, wamejaribu kuzima lakini unazidi kuleta maafa.
Ndio. Viki magaleri zinakamatana sana.
Ya bo chanzo haswa cha moto pia bado hakijajulikana. Ilikuwa na pendelea kufuata matangazo yetu, usikose pia kutembelea Mwangaza TV na pia kuendelea kutusikiliza kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda.
Na ingekuwa muhimu kugusia vile vile hata kwa kupita habari za huyu mama ambaye alienda kupale kwenda sema kwamba ni mke wa rais wa tatu.
Ule wanasema iko na akili mbovu, kwamba iko na problème ya akili.
Ndio, sema iko napata problème ya psychologie.
Sasa ahaitu mtu anaenda toka kwenye toka aje aseme je suis la femme du président. Eh?
Ndio.
La femme, si tunajua femme ya président ni mama Denise Nyakeru. Sasa huyu alikuja la femme du président kutokea tena anatokea Europe.
Ndio, Britannique.
Unaona si
Angleterre.
wapi kwenda? Haya, hayo ni mambo tutayazungumza. Tuanze kwanza na tuanze na lipi hapa? Tuanze na hili swala la operesheni za wazalendo. Tusikize kwanza hii operesheni ya wazalendo. Juzi na jana wazalendo wameendesha operation kuanzia Fizi na mpaka maeneo ya Kabare, Kalehe, Walungu.
Ndio.
Simba Wankutu ameniambia kwamba walikuwa wanafikiria jana wangefanikiwa kuingia
Ndio. Ndio.
Nzibira, lakini mambo yalichanganya kidogo, sababu walimenema operation makubwa jana mpaka kuchukua maeneo ya Lutunkulu, maeneo ya Luhango na hivyo kueneo kuzidi kusonga mbele. Sasa komanda chargé na operation na renseignement wa mouvement wa APC ya General James Fyeka Adui, Dawa ya Panya, pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na vitu tuseme vitu vitatu kwanza hapa.
Ndio.
Moja ni kwa wale vijana ambao wako wanaunga mkono M23.
Ndio.
Unajua ile drone yenye ilipanda Fizi haikutoka kwa mbali, ilitengenezwa pale pale.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu wenye wako na M23 wako ndani ya wazalendo. Ile ni moja, kuwaonyesha kile ambacho wako wanakifanya huko mbeleni kitakuja kuwaweka hatarini. Ushaona sasa mtu yuko anafanya anakufanyia mabaya, anaona kwake yeye anafanya ni kwa interest yake.
Ndio.
Mesa utamkamata anaanza kuomba msamaha kwamba nisamee, nilikuwa sijui. Sasa uko unafanya mabaya ya kuniharibia mimi, ulikuwa unafikiria nini?
Nini?
Hilo ni moja.
Ndio maana nchi zenye ziko na seriosité mu vitu ya decision, huyo mtu alikuwa atakiwa kupelekwa kwenye mahakama makuu ifanye kazi yake.
Pia na ndio hicho ambacho kiko kinafanyika hivyo. Kitu kingine ni kwamba unakuta kunakuwa kuna ubaguzi kati ya wazalendo, wamoja ndio wanapendelewa na FARDC na wengine pia FARDC inakuwa kama inawabagua. Ilisifi tu kama unasikilizana na komanda region, unasikilizana na komanda charge na operation Apoko Michel ku kote Sokola de axe ya Fizi, isifi tu kwamba unasikilizana tu na komanda wa operation mu territoire ya Uvira, basi ujue pale unapata munition.
Ndio. Ndio.
Ukiwa na kaitilafu na yeye ujue hapo hivyo au utapata na munition.
Haupati.
Unabidi sasa ujisoumettre, ukue chini, ufate kile ambacho wako wanakuambia juu uweze kupata munition. Bon, normalement mzalendo iko nyuma ya FARDC na anatakiwa kufata commandement ya FARDC, hapana kufata commandement ya individu.
Ndio. Ndio.
Commandement ya jeshi haitokagi kwa mtu binafsi, inatoka ni yulu.
Mtu binafsi. Ndio.
Sasa hivi gisi walisema bana bapea 2 mois ba récupérer Minembwe. Sawa, hii ni commandement kutoka yulu, haiko sema ilitoka kwa commandant region.
Ndio. Ndio.
Dans 2 mois tuhakikishe Minembwe iko récupérée. Kwa hiyo hapa watafanya, watafournir maefforts, wataweka mamoyens juu Minembwe iweze kuwa récupérée. So hayo alijaribu kugusia dawa ya panya, ni muhimu pia kama tutasikiliza hiyo, kisha tuje tusikilize pia swala la mafunzo kwa wazalendo. Unajua wako wanafundishwa haki za binadamu.
Ndio, na hii masuala ya kusema ya récupération ya Minembwe, nani huyo alitoa declaration jana jioni, naye Azarias Ruberwa anasema kwamba population ya kule Minembwe Wanyamulenge bako banaishi pale ni juu ya banapata kinga ama protection yeko ya Gumino Twirwaneho. Ni masuala yenyewe inaleta utata kidogo kwa ni watu wengine wakapenda kumrecadrer kumuonesha kwamba yenyewe kuna sema ni mapropos yenye haieleweki juu Gumino Twirwaneho hakuna siku shaka kubali kutumika sambamba na jeshi la taifa. Kwa nini wao wasijifanye kama wazalendo wengine wapambane na ugaidi wote? Mais ni propos za kutosha kwamba ziko taka kufaire diviser population.
Unaona hilo swala nitakuja kulizungumza hapa. Hapa niko na Watusi wako na strategy tatu.
Ndio.
Kuna wale wenye wanajifanya kuwa neutre. Oh, sisi hatusapoti M23 wala nini, tuko katikati. Huku wengine wenye wako ndani ya serikali na huku wengine wenye wako ndani ya M23.
Ndio.
Sasa hao wote kila watu wako wanacheza role zao.
Ndio.
Hao wanapiga kabumbu huku wanatupia hao, hao nao wanairécupérer, hao nao wanaitupia huku. Donc ni forme tu ya kwenda mu madistraction ti ti ti, tuone bo huyu ndo ndugu yangu, kumbe bwane wote ni wale wale,
Na wale wanajua neutralité ndio wenye wanapana information.
ni wale wale. Tutakuja kugundua hapa, tusikize kwanza hizi alafu tuje turudie.
Na tungelomba kwa gouvernement yetu muendelee kutuunga mkono, msiwe na ubaguzi ya wazalendo. Ile ubaguzi ya wazalendo ndio inaleta ufitina, chuki na kutokuwa na mapendo sisi wazalendo na kushindwa kumaliza vita haraka sana. Unaona kama huyo anakuya nakula apare yake, anekala kimya, atekala kivyake, atajikogota. Ukiona general anaenda kwa FARDC, bana mkogotea huko anakula kivyake, anakuwa kimya. Tungelomba muache ubaguzi wa wageneral, mkamate kila general na mapendo yake. Ile ni kitu moya tunalomba sana kwa gouvernement yetu, FARDC yetu, mairie yetu, gouvernorat yetu, tunaomba kwa gisi munapokea ule, mupokee mwingine naye kwa ile mapendo.
Msiwe na chuki ya wazalendo, kwa sababu kama wewe uko adui usichonganishe wazalendo wao wabaya. Kama usha kumpokea fulani, mwingine anakuya anamfukuza, unapenda kumfundisha nini ndani yake? Unamfundisha buadui, unamfundisha uzalendo, unamfundisha kiserikali. Tunaomba ile mapendo, ile amuru ikuwe, tuache ubaguzi. Na kama ni kiloko nakuya mshona ubaguzi, asema ule hatapewa, ule Senegal hatapewa. Hapana, haina mzuri. Ndio ile tuko tunawekeana ni kanda kuroho, haina bien. Gouvernement yetu tunapenda mwe ndio wapatanishi yetu, sie bazalendo. Mwe mulifanya formation, wewe take officier ulifanya formation ya kuconseiller batoto, kuconseiller batu na kupatanisha batu. We tena officier, we commandant region, we kama ni nani, we kama ni nani, unajikuta ole kuita ba general kubapatanisha, ole kukua na mapendo na bale ba general. Ukisikia wewe na waka naona waka, mnagaribisha. Unaona matawapatanisha sasa, na wewe ndio kuwatupatanisha. Ile ndio tunalomba kwa gouvernement yetu. Unasikia general fulani hajatakia kwa gouverneur, ito le general kwa pole pole umzogeze hapo, kuko shida gani? Mbonolo ni officier wetu, ni mkubwa yetu, na ndio maana province yetu. Probleme ni nini? Mkubwa, probleme yetu ni hivi, ni hivi, ni hivi. Wewe sa vile komanda mwenyewe unapokea ile shida, angalia namna kuitatula na mapendo iendelee. Kama ushakuwa ni adui kweli, ubaki kwa adui.
So baada ya kusikiliza hivyo, hiyo hapo ni kwa upande wa wazalendo, na tuchukue ili swala la kabla ya kuingia mipango mitano kwanza ya serikali ya Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Rais Felix kupitia seremoni ya kuweza kufunga na kufungua muhula mpya wa masomo ya kijeshi ni kupitia mwaka 2026 kwenda 2007.
Ndio.
Kuna kitengo kinaitwa SHEST, ni kitengo ambacho kinahusika na kutengeneza na kuimarisha misingi ya ulinzi wa taifa na pia mafunzo ya viongozi wa ngazi za juu wa jeshi.
Yani Collège des études de Collège des hautes études de stratégie et défense. Yani sema ni chuo cha masomo ya juu ya strategia ya ulinzi wa nchi.
Ya mikakati ya ulinzi wa nchi. Yeah. Na humo humo ndo mko pia mipango ya maendeleo ya nchi.
Ndiyo, CHEST. Ndiyo.
Ina maana ili kuwa na ideoloji politiki ya nchi wanafundisha kupitia hicho chuo.
Ndiyo. Tena ni wengi sana ambao walifunzwa 1690.
Mpaka Israel Mutombo naye pia alifaulu.
Ndiyo.
Alikuwa anasoma pale.
Ndiyo.
Ni kitu cha muhimu sana. Hiyo ni nini? Ni mwaka mmoja mmoja tu.
Ndiyo.
Mwaka mmoja mnaenda mnasoma, donc mnafundishwa ideolojia ya nchi, programu ya nchi, kwamba nchi yetu sisi, adui wetu wa nchi ni nchi fulani.
Ndiyo.
Enemy mkubwa wa nchi ni mtu fulani. Historia ya nchi yetu iko hivi na mipango yetu ya miaka 10 ya nchi iko hivi. Humu mko projet 2036 ya 10 yenye rais alisema.
Ndiyo. Ndiyo.
Hii projet ya 10 inakamata maendeleo yote ya nchi nzima. Sasa kwa nini imefanyika hivi? Rais aligusia mambo muhimu matano, na katika haya mambo muhimu matano inabidi tuende tuyasikilize, alafu tuje turudie.
Une vision clairement assumée, des responsabilités précisément établies, des objectifs mesurables et des résultats régulièrement évalués. Pour sa deuxième décennie, je fixe au collège 5 priorités majeures. La première est celle de la pensée souveraine. Le CHEST doit renforcer la recherche stratégique, contribuer à l'élaboration de notre doctrine nationale de défense et de sécurité, produire des études de référence et mettre à la disposition des décideurs des analyses rigoureuses, objectives et directement mobilisables. Penser par nous-mêmes est la première condition pour décider librement et agir souverainement.
La deuxième priorité est celle de l'anticipation. Le collège doit se doter d'une capacité permanente de veille stratégique et de prospective fondée sur la maîtrise des données, l'analyse de scénarios, la simulation de crise et l'alerte précoce. Dans un monde marqué par l'incertitude et l'accélération des ruptures, l'État ne peut plus se contenter de réagir aux événements, il doit apprendre à les prévoir, à s'y préparer et, chaque fois que cela est possible, à les infléchir. La troisième priorité est celle de la souveraineté numérique et informationnelle. La cybersécurité, l'intelligence artificielle, la maîtrise des données, la communication stratégique, la lutte contre la désinformation et la protection des infrastructures critiques doivent occuper une place centrale dans les programmes de formation et de recherche du CHESD. Les batailles contemporaines se livrent aussi dans les réseaux, dans les systèmes d'information et dans les esprits. Nous devons être capables d'y défendre nos intérêts, notre vérité et notre souveraineté. La quatrième priorité est celle de l'ouverture africaine et de la coopération régionale. Aucune sécurité nationale ne peut être durablement garantie dans une région livrée à l'instabilité. Le CHESD doit donc approfondir ses partenariats avec les institutions sœurs, les organisations régionales et les centres africains de recherche. Il doit contribuer à faire émerger des solutions africaines portées par une intelligence africaine de nos réalités, de nos vulnérabilités et de nos ambitions communes. La cinquième priorité, enfin, est celle de l'éthique républicaine. La compétence sans intégrité peut devenir un danger. La puissance affranchie du droit finit toujours par se retourner contre la nation.
Haya, hivyo ni vitu muhimu vitano ambavyo rais alivizungumzia kwa ajili ya kuweza kuimarisha nchi na mipangilio ya nchi ili iweze kwenda mbele. Hivi kabla ya hii seremoni ulikuwa ushawahi kusikiza hiki kitengo?
Ya bado kwa sijasikia hata. Vraiment ni jambo yenye ma initiative za mzuri ziko initié na président de la République, ni jambo la kulouer sana kwa sababu hii inasaidia tena kurenforcer esprit ya patriotisme mu watu. Juu je pense que hiyo stratégie ya défense juu hauwezi fanya défense kwenye uelewi kwanza. Il faut unaelewa kwanza sehemu kwenye utafanyia kwa défense. Mais aussi nilipenda présence ya huyu nani, huyu alikuwa mtangazaji ambaye ni ministre délégué wa défense, nani huyu
Israel nani Eliezer Tambwe.
Eliezer Tambwe, naye alikuwepo kule. Ni jambo lenye lilikuwa la mzuri sana juu kutanisha kwamba ana fonctionnaire wa l'État malgré que kwa fonctionnaire vile vile ana participer na watangazaji wa moja useme sasa vile Israel Mutombo na aliparticiper. Ni jambo la muhimu sana na kuonyesha kwamba maendeleo yanaweza kawa mazuri sana.
Tutakwenda kusomea hiyo mambo, ni mambo ya uzalendo. Ni mwaka mmoja tu mnasoma, mnaenda kuma nani za kijeshi, mnafundishwa jinsi ya kutumia silaha mbalimbali, ulinzi, jinsi unatakiwa uende, intelijensia, politiki ya nchi, ideologie, hiyo yote
Ndi. Ama njo yenye Mutombo alienda fanya stage France.
ndio hiyo yenye balienda kufanya France. Kwa hiyo ni vitu vyenye viko na kuwa vinaendana na wakati.
Na alienda fanya stage na département militaire ya France. Hiyo yote ni kuonesha aongeze ujuzi kupitia ya wazungu.
Si kuna collaboration kati ya nchi na nchi, na unaona rais wa Burundi alikuja pale, kuna wawakilishi kutoka Gabon walikuja, kutoka wapi RCA na kutoka Union Européenne walikuwa pale, Nations Unies walikuwa pale.
Ndio.
Donc ni seremoni moja ya hali ya juu na ya kipekee sana. Hii inafungua pia milango ya nchi. Sasa kuna hili swala hapa, tuzungumzie sasa swala la Nyarugabo nani Ruberwa anasema Twirwaneho ndo wako wana protéger population.
Ndio. Azarias, ndio. Ndio wana protéger population. Ndio.
Tuseme Twirwaneho ilikuwa créée mkelani
Twirwaneho si 2019.
mu 2019 2019 2009 combien Tukumbuke 2009, yeah. Kama somo ya ma 2009 hivi juu mpaka leo hivi iko na 19 ans.
Ndio. Ndio.
Sasa fanya 19 ans, 2026 divisé par combien? 19 divisé par combien utapata mwaka wa Twirwaneho.
Ndio.
Kwa hiyo akisema kwamba Twirwaneho ndo iko ina protéger Banyamulenge mu avant 1994 vita bo tuseme avant 1996, est-ce que Banyamulenge balikuwa abaishi mu ma haut plateau?
Ndio.
Balikuwa nani walikuwa na bagusa mu plateau?
Valikuwa
Hakuna.
hakuna mkono bagusa.
Ushaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hii ni maprétexte zenye wanakuwa wanaziavancer juu ya kujivictimiser. Sawa, na hakuna fasi mwinchi yote kwenye rébellion inaenda sema kindo iko ina protéger population. Hakuna.
Ndio.
Donc ile sasa ile inakuwa ni kitu kingine. Hawezi sema seme Twirwaneho ndio biko na protéger ba nani Banyamulenge. No.
Juu nani ye niseme kwamba Azarias Ruberwa alitosha hiyo réaction wakati alitaka kurépondre kwanza Fayulu kwa ile yenye Fayulu alisema hapa juzi kusema kwamba les Banyamulenge sont les Rwandais mais politiquement ce sont des Congolais. Hiyo kauli njoo yeye akapenda kurépondre na njoo akaprofite kusema hiyo, akasema kwamba Banyamulenge kule Minembwe banapata protection yenye iko bien renforcée de la part ya ba Gumino Twirwaneho. Akasema kama FARDC haipendaki Banyamulenge.
Unaona?
Hiyo ni mapropos tu za kusema kwamba division.
Hizo zote ni division yenye wao wako nayo. Wewe utakumbuka hivi, sawa? Armée numérique rwandaise tout ça na armée rwandaise biko na ile guerre hybride.
Ndio.
Sawa? Kikubwa kwao inakuwa ni division.
Ndio.
Yaani wadivise watu, wewe umchukie huyu, wewe umchukie huyu kwa faida yake. Na kitu kimoja kenye nitakumbuka hapa niseme hivi. Wanyarwanda na Kagame aliweza kuwaingiza Wanyarwanda wenzake Watusi kwamba sie babantu atuwapendaki.
Ndio.
Ile ndio walitengenezea ile kwamba bantu abatupendaki. Na ili tuishi kwa amani inatakiwa sie ndo tuwadomine ebu babantu, na aussi
Kama jifaire victimiser kila wakati.
kama tunashindwa kuwadomine, il faut tutafute ma mécanismes za kuwa na jidefendre.
Ndio.
Na ile idéologie ikawaingia mwakili mpaka leo. Kila mtusi anajuaga kwamba sisi babantu hatu bapendaki, wakati ile yote ni bongo.
Oro discours ukiangalia vizuri, en rappel discours ya chef de l'État 2024 alisemaka kwamba les Tutsis, les Banyamulenge sont les Congolais.
Ile iko clair.
Alors pourquoi musifaire attention?
Haiko hata chef de l'État ndo anasema katiba eyo peke ya 2006 iliwapatia ile nationalité. Sawa?
Ndio.
Na kila mtu anajua ile nationalité. Na wanasema kwamba wao ni Wakongole. Okay, sawa. Kama mko Wakongole, mais kwa nini hii mapropos za ubaguzi zenye mko mnazivukia kila siku? Eske rébellion inaenda sécuriser watu? Eske Batwirwaneho ndio biko na monopole ya kusécuriser watu? Tena ona sasa akisema ki wanajisantire biko mieux sécurisé na Twirwaneho, donc ni groupe yenye iko mono ethnique.
Ndio.
Yani ni wao tu wenyewe.
Ndio.
Tandis que mu wazalendo muko Bafuliru, muko Babembe, muko Bamushi, muko banani, bote bazalendo biko mu nani zote.
Bafuliru bako na défendre Fizi Wabembe
Armée congolaise muko makabila zote, y compris même ebo peke nani Batusi.
zote. Ndio.
Gasi tani nani?
Gasi Gasi na Mnyamulenge.
Huyu Chaligonza ni nani?
Ni Mnyamulenge.
Nani banani? Ba mingi, ba mingi, ba mingi, ba mingi, ba Masuzu ni banani? Si biko FARDC.
Ndio, mboko mfalme.
Sasa akisema kwamba FARDC haipendaki Banyamulenge, donc Masunzu apendaki bandugu yake.
Ndio, maana yake bandugu.
Donc Gasita pia apendaki bandugu yake. Ile ni maneno ya kukemea.
Ndio.
Na tunajua batribale ya kwanza ni bakina Nyarugabo, bakina Ruberwa.
Ndio. Azarias Ruberwa.
Ukisikia tu mapropos hapo zitakuwa ni za kibaguzi tu, ni ba kwanza kubagua watu wengine. Sasa ngoja nikuoneshe hii hapa hii strategy tatu ambazo wanazitumia. Kuna aina tatu ambazo wanazitumia juu ya kuficha ukweli na malengo yao makubwa ndani ya RDC. Aina ya kwanza, kuna wale ambao wako ndani ya M23 wanasaidiana na agression rwandaise na wanafanya vita ya kupigana ndani ya DRC. Ndio ambao tunawaona directement biko mu M23, ikiwa Sultani Makenga, Bapeta Bisimwa, banani bale.
Ndio. Ndio.
bali biko wazi ni ba kwanza. Aina ya pili huko benye biko ndani ya serikali yenyewe ambako banatoa taarifa kwa M23 na wako wanafanya kazi ndani ya jeshi, wako ndani ya maservisi za serikali na wako wanafanya jitihada zao zote kujaribu kuonesha serikali kwamba tuko ngambo yenu. Kwa mfano tuchukulie ndio kina Gasita, ule na ni Kongolo, ule conseiller wa chef d'Etat mwenye aenda Koboko bale na wengine wote tusiwaona sema biko kule biko natumika na wanatoka taarifa kwenda ngambo ya pili.
Ndio. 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 Wa presidence. Ndio.
Kuko partie tatu ni venye wanasema kiebo biko neutre, ndio hii yenye uko nasikia communauté ya Banyamulenge wapi, Kinshasa, Congo, Lubumbashi, diaspora wanatoa déclaration kusema ke no, sisi hatungi mkono venye walisema kule Rwanda na nini. Nimekuja kuona sasa bote objectif yao ni nini? Ni moja, ni kwamba Kongo igawanyike, wakuwe na sehemu partie yenye wao wataongoza.
Ndio.
Ile ndio yenye iko pale. Sasa hii yote ni njia za kuendelea kutudistraire tu, watupeleke kushoto. Ukiona huyo sema ah, huyu ndo mzuri, kumbe huyu na yule wanaongeaga, huyu na huyu wanajuana, lakini saa hauko naye wanakuonesha kwamba tuko pamoja.
Ndio.
Sasa hii mipango yote ni jukumu letu sasa na sisi kusema kumbe gisi wako na hii mipango zao, na sisi tuende na mipango mingine.
Mengine.
Mipango yetu ni kwamba serikali ya Kongo iko déjà na CV nzuri kimataifa, na hii yote ma prétexte yote yenye bako wanaevokea maubaguzi ya manini, DRC haiko inazungumzia swala la ubaguzi.
Ndio.
Ukiangalia gouvernement, hakuna mambo yote wa gouvernement mwenye iko na mbagua aseme Munyamulenge haiko Kongole.
Ndio. No, hawana hiyo discours.
Hiyo discours mkongo haiko na bakongole benyewe answa abiko banabagua Banyamulenge, abiko banabagua Batusi. Lakini kitu kenye wanatakiwa waelewe, ukiita mtu origine yake ni Rwanda, ili haiko dhambi.
Haijakuwa zambi, ndio.
Munyamulenge iko na origine yake ni nani? Ni Munyarwanda. Kwa hiyo tukikupatia ile ni valeur yako, sema Mubembe Kongole, ile ni valeur yake, ni Mubembe, ni Kongole, origine yake ni wapi? Kuko Babembe benye wanaishi Tanzania, sawa?
Ndio wako. Ndio.
Origine wapi ni wapi? Si ni Kongo?
Kongo ndio.
Sasa lakini
Belgique, voire même quartier Matonge na kala Belgique.
achana na hiyo maquartier za Belgique au bali ya mia mia.
Ndio.
Si tunazungumzia tu kwanza hapa tu, si bajirani huko Babembe Tanzania, sawa? Na kabila lenye linaitwa nani?
Ndio.
Wabembe mu Tanzania liko kabila, serikali inajua mko makabila 100 kama na 60 na ngapi hivi, ya 160 na ngapi, kabila la Wabembe, kabila la Wamanyema liko wapi?
Ndio. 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 Ndio.
Tanzania. Waha,
La Wamanyema na kwa Tanzania.
kuna Waha ni Warundi, ushaelewa?
Ndio. Ndio.
Waha origine yao ni wapi? Ni Burundi, lakini si wako Tanzania.
Burundi. Ndio.
Ushasikia Mubembe wa Tanzania anakuja kupigana vita huku ya Wazalendo? Hautamuona, hawezi. Ukitoka hapa hivi uende Tanzania, hata kama uko Mubembe, batajua huu ni Mubembe mwenzetu wa Kongo, na utaripotiwa kwenye vyombo vya usalama kwamba huyu ni mgeni ametokea Kongo.
Wako.
Sisi tuko na bandugu Tanzania, bandugu kabisa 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 kabisa, ni bandugu. Unafika naenda kwetu, ukifika kule huko Mubembe wa Kongo, yani Mubembe yani wa Tanzania, na utenda kama mgeni, na kule wanakupokea kwamba ni mgeni amekuja kupokea ndugu zake. Hey, ushaelewa?
Ndio. Ndio.
Donc hakuna hata sasa hawa wanafanyaga wakienda wakija hivi wanaficha sasa ile identity kwenye walitoka. Ni watu wenye wanapenda kupoteza trace, kusema kwamba eske wangekuwa wako sincere watashindwa kubagua ba réfugiés rwandais wenye balikuya mu 1958 na ba 1994.
Ndio. Voire même kuko écrivain mwa Kifulero anamwita Maano Gemaano aliandikaka Les Rwandais au Congo. Ni kitabu kimoja aliandikaka mpaka saa hii wanakwambia Wanyamulenge walitafutanaka nacho kuchoma juu ilikuwa mo réalité yote ilikuwa mwale kitabu.
Na ukweli wote wanajulikana na wao pia wanajua. Kwa hiyo kenye tutaambizana hapa ni kwamba mapropos zote za discrimination za ubaguzi Mkongo hizo haziko, Na serikali ya Kongo inapiga sana marufuku mapropos za ubaguzi, na wakongomani hawakuwagi na ubaguzi.
Depuis 2024, rais ndio alitoa discours akasema kwamba on ne peut pas diriger un pays sans l'unité nationale. Il faut quand même tukuwe na cohésion nationale. Njo akasema tukitumikisha madiscours ya division hatuwezi weza kudiriger nchi, mais il faut kukuwa cohésion nationale. C'est pourquoi iseme kuko makabila ziko penda tu kujifaire victimiser. Kuko zingine kabila, pourquoi Wanyindu wasiseme kwamba wao ndio wadogo? Même logique ya kusema kwamba oh, ils sont des bako ba minoritaire, alors que parfois ni wengi sana kuliko hata wengine makabila.
No, ile ni mafaçon zinakuwa ziko kabisa nisema mwanzo, hii maprétexte yote walikuwa wanaziemployer zamani, miaka na miaka wanasemaga hivyo.
Ndio. Ndio.
Sasa tunakuja kugundua kumbe ni uongo.
Ndio.
Sawa, ni wa uongo, wanasemaga ni bongo tu, hakuna kitu. Minoritaire hapo ni maminerais, prétexte hapo ni maminerais, ni Rwanda ndio iko derrière yote. Hii manipulation yote ni Rwanda na ishajulikana. Kwa hiyo chochote kenye watakuwa wanaévoquer saa hizi hapa waseme Banyamulenge hivi na hivi, tunajua ni Rwanda ndio iko inasema. Kwa hiyo hakuna kenye tutaconsidéraka na hakuna kenye Nations Unies pia itaconsidéraka juu kama ulikuwa unafuatilia hii vita ya Kongo tokea mwanzo, ilikuwa tu ni kidogo tu ukisikia communauté internationale inasimama, mais hivi hivi hakuna juzi gisi balibafanya Luntukulu kule.
Ndio. Inasema ndio. Ndio.
Inaonekana kweli ni baagresseur ndo banaingia kwa envahir Kongo, na vitu wenye biko banabafanya wanajua ni ndo wenye balitafuta, acha basibiri kenye balikuja kukichimba.
Ndio. Kinyiki.
Kwa hiyo ni hivyo, tuishie hapo, mengine tutakutana na majira ya saa 12. Ni moto ambao umeendelea Burundi mpaka sasa hivi wako wanaendelea kuuzima. Taarifa zingine tutazijua zote jioni.
Ndio.